Kama una mpango wa kupata mtoto wa kiume lakini hujui kuwa mwili wako na wa mwenza wako unaweza kuwa unafanya kinyume kabisa cha lengo hilo, basi video hii ni muhimu sana kwako. Watu wengi wanajaribu kupata mtoto wa kiume kwa bahati tu bila kuelewa kuwa jinsia ya mtoto huamuliwa na sheria kali za kibiolojia. Ukikosa kufuata misingi hii, unaweza kujaribu mara nyingi bila mafanikio na kuishia kukata tamaa. Leo nitakueleza mambo 10 muhimu sana ambayo yakipuuzwa huongeza uwezekano wa kupata mtoto wa kike badala ya wa kiume. Makala hii imeandaliwa na Doctor. Mkina, mtaalamu wa afya asilia, kwa kutumia mimea tiba kwa lengo la kuimarisha na kutibu maradhi mbalimbali ndani ya mwili wa binadamu. Doctor. Mkina pia anasaidia watu kuelewa chanzo cha matatizo mbalimbali mwilini na jinsi ya kuyatatua kwa kutoa elimu sahihi kulingana na tatizo husika. Kwa ushauri na huduma za afya asilia, wasiliana na Doctor. Mkina kupitia namba 0748294113 ambazo pia zinapita chini ya skrini ya video hii. Kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uweze kupata taarifa ya video mpya kila tunapozi upload. Bila kupoteza muda, leo tutazungumzia kwa kina mambo ya kuzingatia kabla ya kubeba mimba ya mtoto wa kiume. Watu wengi hudhani jinsia ya mtoto ni bahati tu. Ukweli wa kibiolojia ni kwamba mazingira ya mwili wa mwanamke na mwanaume yanaweza kumpendelea mbegu ya kiume au ya kike. Ukikosea mazingira haya kwa bahati mbaya, unakuwa unaua nafasi ya kupata mtoto wa kiume bila kujua. Na tatizo kubwa zaidi ni kuwa makosa haya hufanywa na karibu kila mtu. Kabla sijaendelea na mambo haya 10 muhimu, tafadhali endelea kubaki hadi mwisho kwa sababu kila hatua ninayokueleza ina mchango wa moja kwa moja katika kubadilisha matokeo ya ujauzito wako. Kibiolojia, jinsia ya mtoto huamuliwa na aina ya mbegu ya mwanaume. Mbegu zenye kromosomu Y ndizo hutengeneza mtoto wa kiume. Mbegu hizi ni nyepesi, zina kasi zaidi, lakini hudhoofika haraka. Mbegu zenye kromosomu X hutengeneza mtoto wa kike. Hizi ni nzito, zinatembea polepole, lakini hudumu muda mrefu. Hivyo, mazingira ya mwili wa mwanamke kabla na wakati wa mimba yanaweza kuamua mbegu ipi itafanikiwa. Jambo la kwanza, muda wa utoaji wa yai. Kibiolojia, mbegu za kiume hupendelea mazingira ya yai lililotolewa hivi karibuni. Mbegu hizi huogelea kwa kasi sana, lakini huishi muda mfupi. Ukifanya tendo la ndoa karibu sana na muda wa utoaji wa yai, unaongeza nafasi ya mbegu hizi kufika haraka kabla hazijafa. Ukifanya mapema sana kabla ya yai kutoka, mbegu za kiume huwa zinakufa na kubaki zile za kike ambazo hudumu muda mrefu. Hivyo ufuatiliaji wa mzunguko wa mwanamke ni jambo la msingi kabisa. Jambo la pili, hali ya asidi ndani ya uke. Kibiolojia, mbegu za kiume hazivumilii mazingira yenye asidi kali. Mbegu hizi hupendelea mazingira yenye alkali kwa sababu muundo wake wa kimaumbile ni dhaifu ukilinganisha na mbegu za kike. Ndani ya uke kuna kiwango cha asidi ambacho hubadilika kulingana na siku za mzunguko wa mwanamke. Wakati wa ovulation, kiwango cha asidi hupungua na mazingira yanakuwa rafiki zaidi kwa mbegu za kiume. Ikiwa uke una asidi nyingi, mbegu hizi hufa haraka kabla hazijafika. Hii ndio sababu matumizi ya kemikali kali au dawa zisizo sahihi huweza kupunguza nafasi ya kupata mtoto wa kiume bila mtu kujua.
Jambo la tatu, kina cha kuwekwa kwa manii. Mbegu za kiume zimeumbwa kusafiri kwa kasi kubwa, lakini huishi muda mfupi. Kadri manii yanavyowekwa karibu zaidi na mlango wa kizazi, ndivyo mbegu hizi zinavyopata nafasi ya kufika haraka kwenye yai. Mbegu za kike zina uwezo wa kuishi muda mrefu hata zikiwa njiani. Kwa hiyo ikiwa manii yatawekwa mbali sana, mbegu za kiume zinaweza kufa kabla ya kufika. Hili ni jambo la kibiolojia ambalo watu wengi hawalizingatii, lakini lina athari kubwa kwenye matokeo ya ujauzito. Jambo la nne, lishe ya mwanamke. Lishe hubadilisha mazingira ya mwili kwa ndani. Tafiti zinaonyesha kuwa ulaji wa vyakula vyenye madini ya sodium na potassium husaidia kuongeza uwezekano wa kupata mtoto wa kiume. Madini haya hubadilisha kiwango cha asidi mwilini na kufanya mazingira ya uke kuwa rafiki zaidi kwa mbegu za kiume. Vyakula vyenye calcium na magnesium nyingi hujenga mazingira yanayopendelea mbegu za kike. Hivyo bila kubadilisha chakula, mtu anaweza kuwa anajenga mazingira yanayopingana na lengo lake. Jambo la tano, ute wa mlango wa kizazi. Mlango wa kizazi hutoa ute ambao hubadilika kulingana na siku za mzunguko wa mwanamke. Wakati wa ovulation, ute huu huwa mwepesi na wenye mazingira yanayowezesha mbegu kusafiri kwa urahisi. Mbegu za kiume hupita haraka zaidi kwenye ute wa aina hii. Ikiwa ute ni mzito au una asidi nyingi, mbegu za kiume hushindwa kupenya kwa haraka na kufa njiani. Hii ni sababu nyingine muhimu ya kuzingatia muda sahihi wa mimba. Jambo la sita, ubora wa mbegu za mwanamume. Mbegu za kiume ni nyepesi na huathirika haraka na sumu na uchovu wa mwili.
Mwanamume anapokuwa na lishe duni au usingizi mdogo au matumizi ya pombe na sigara kwa wingi, mbegu za kiume hupungua na kudhoofika. Hii hupunguza uwezekano wa kushinda mbio dhidi ya mbegu za kike. Afya ya mwanamume ina mchango mkubwa sana kwenye jinsia ya mtoto kuliko wengi wanavyodhani. Jambo la saba, joto la mwili. Joto linaathiri moja kwa moja ubora wa mbegu za kiume. Mbegu hizi hufa haraka kwenye joto kali. Ndio maana korodani zipo nje ya mwili ili ziwe kwenye mazingira ya baridi kidogo. Mwanaume anapokaa muda mrefu kwenye joto kali au kuvaa nguo zinazobana sana, huongeza hatari ya kuharibu mbegu za kiume. Hili ni jambo la kibiolojia ambalo wengi hulipuuza, lakini lina athari kubwa. Jambo la nane, msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo hubadilisha homoni za mwili. Homoni hizi huathiri ute wa mlango wa kizazi na ubora wa mbegu. Mwanamke akiwa na mawazo mengi, mwili wake hutengeneza homoni za hatari ambazo hubadilisha mazingira ya uke na kuyafanya yasiwe rafiki kwa mbegu za kiume. Kwa mwanaume, msongo huathiri uzalishaji wa mbegu zenye kasi. Hivyo, hali ya akili ina mchango mkubwa kwenye matokeo ya mimba. Jambo la tisa, marudio ya tendo. Mbegu za kiume hutengenezwa kwa kasi, lakini huishi muda mfupi. Ikiwa mwanaume anakaa muda mrefu bila kutoa mbegu, nyingi huwa zimezeeka na kupungua nguvu. Mbegu changa ndizo zilizo na uwezo mkubwa wa kufika haraka kwenye yai. Kufanya tendo mara kwa mara kwa mpangilio mzuri huongeza uwezekano wa kuwepo kwa mbegu changa zenye kasi zaidi. Jambo la 10, muda wa kufanya tendo. Kibiolojia, mwili wa mwanaume una mabadiliko ya homoni kwa nyakati tofauti za siku. Asubuhi, kiwango cha homoni za uzazi huwa juu zaidi kwa wanaume wengi. Hii huongeza idadi ya mbegu zenye chromosome yai. Pia, mwili huwa umepumzika vizuri na uwezo wa uzalishaji wa mbegu bora huwa juu. Hii ndiyo sababu muda wa tendo una mchango mkubwa kwenye jinsia ya mtoto. Kwa ufupi, mtoto wa kiume hapatiwi kwa bahati, ni matokeo ya mazingira sahihi ya kibiolojia, muda wa ovulation, hali ya asidi ya uke, kina cha manii, lishe ya mwanamke, afya ya mwanamume, joto la mwili, msongo wa mawazo, marudio ya tendo na muda wa tendo, vyote vina mchango mkubwa. Mpaka hapa hatuna la ziada. Tafadhali, kama ni mara yako ya kwanza kuona video zetu, na kuomba sana bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kuwasha alama ya kengele iliyopo pembeni yake ili uwe wa kwanza kuona video zetu pale tunapo upload. Like pamoja na kushare video hii ili wengine wajifunze. Makala hii imeandaliwa na Doctor. Mkina. Kama unahitaji ushauri wa kiafya au dawa asilia zilizoandaliwa kwa misingi ya kibiolojia, wasiliana na Doctor. Mkina. Namba zake ni 0748294113. Pia zinapita chini ya skrini ya video hii. Kumbuka kuwa Naturemed Supplies inajitahidi kuhakikisha kuwa kila mwanadamu anakuwa na afya njema kutokana na vitu asilia. Asante kwa kutazama video hii mpaka mwisho. Ubarikiwe sana, tukutane tena kwenye video zijazo.